Tegemea kucheza na timu ya Gor Mahia kutoka Kenya. Kumekuwa na changamoto ya kupata timu kwa sababu ya ratiba ilivyokaa. Ligi nyingine tayari zimeshaanza, timu zipo kwenye mashindano. Kwa hiyo purukushani zimekuwa nyingi kumtafuta nane atakayekupatikana, lakini hatimaye tumepata timu ya Gor Mahia ambayo ni timu kongwe kwa pale Kenya ama Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Lakini kama haitoshi ni timu ambayo ina fan base kubwa. Kwa hiyo kwa kucheza nao ama kuwaalika kwenye tamasha hili kubwa, maana yake ni kwamba linatanua vile vile wigo wa tamasha letu la Simba. Kwa hiyo niko hapa kuthibitisha kwamba tutacheza na timu ya Gor Mahia kutoka Kenya, na nichukue nafasi hii kuwaalika Wakenya, kuwaalika mashabiki wa Gor kuja kwa wingi kwenye tamasha letu hili la wiki ya Simba. Waje waione Simba Day, waje wafurahie, waje waone tofauti, waje waone dunia ya kipekee kabisa ambayo Simba tunaipresenti siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tukimaliza shughuli yetu ya uzinduzi wa wiki ya Simba, na hapo hapo kwenye wiki ya Simba ndiyo tunategemea kumtangaza msanii mkuu atakaye perform katika tamasha letu la wiki la Simba Day. Kwa hiyo watu wa very standby wafuatilie matangazo ya moja kwa moja kutoka Mafinga ambayo watamfahamu ni nani ambaye atakwenda kututumbuiza.
Tukisalia hapo wekundu wa Msimbazi, Simba wametamba mara baada ya kumtangaza kumsajili mchezaji Selemani Mwalimu kutoka Wydad Athletic Club, wakisema kuwa wamelamba dume.
Ana uzoefu wa kutosha na ligi ya Tanzania. Tunamkumbuka kazi kubwa aliyoifanya akiwa na Fountain Gate, akifunga magoli mazuri, akifunga magoli magumu, akifunga magoli binafsi, akifunga kwa uwezo wa hali ya juu, akifunga kutokana na timu, akifunga kutokana na uwezo wake binafsi, akifunga kutokana na makosa ya wapinzani. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia nafasi kuweza kuandika bao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ama mshambuliaji ambaye anakuja kuongeza thamani kubwa sana pale mbele. Tuna Jonathan Sowah hivi sasa, tuna yeye Mfalme Seleman, lakini vile vile tuko na striker refu kuliko goli. Maana yake ni kwamba tuna magoli mengi tumeyasajili pale mbele. Kwa hiyo wanasimba, tumpokee Selemani Mwalimu, anakuja kutufanyia kazi, lakini tayari ana hiyo exposure. Kukaa Wydad nusu msimu si jambo jepesi hata kidogo. Tunaifahamu ni timu kubwa, ni timu yenye malengo makubwa Afrika, ni timu ambayo ukipata nafasi ya kukaa nayo siku mbili tu, wewe maisha yako yanabadilika sana in terms of thinking capacity. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la juu sana ambaye anakuja kuongeza mambo makubwa na mazuri ndani ya klabu yetu.